지나치듯 그대가 지나친
Hatimaye tunazidi kwenda mbele zaidi, na katika kwenda mbele tuko na mkali wao, baba lao.
나의 곁을 잡아보려고
Ujamaa hapa anaitwa Zale Movies Benki kutokea Dodoma, Domtown kama kawaida. Movie zote kali zinapatikana pale kwa bei ya jumla na rejareja, miendelezo pamoja na mpya. Nikukumbushe pia usije kusahau zile movie za Jumatatu zinapatikana pale mapema sana mida ya saa 1 kwa jumla na reja reja. Fika pale mno kwa fujo kama zote yani. Pia ni muuzaji wa memory card, flash disk, card reader, DVD, MT, CD, MT, external disk. Unajipatia pale. Basi anapatikana pale Iringa Road. Wanasema ni hapo karibu kabisa na shule ya msingi Amani. Namba yake ya simu ni hapo katika TV yako. Kumbuka pia tukogo na Ezekia Studio kutokea kule Mbalizi, Mbeya tarafani. Movie kali zote zinapatikana pale kama kawaida. Season song movie, katuni kali, passport size, anasafisha pia na picha. Ezekia Studio Mbalizi hapo Mbeya tarafani, opposite kabisa na soko la wakulima. Pia tuko na Tayari Studio wakule Rombo Mashati kama kawaida, ofisi yake inapatikana hapo mitaa Sakos. Lakini pia kuna pale Ulele, unapata zile movie zote kali kabisa za kijanja kwa bei ya jumla na reja reja. Flash disk pia unapata. Bila kumsahau Mgusi Studio wakule Chakareni Relini kama kawaida, movie zote kali zinapatikana pale, memory card, flash disk. Na tena hii hapa ni sehemu nyingine ya 46. Tunazidi kwenda mbele kama kawaida. Karibu sana. Hii hapa tunaendelea pale pale. Sasa twende sambamba kama kawaida. Nini ambacho kitatokea kwa Lady Hong?
내가 꿈을 바꾼
Hivi unakumbuka ndoto ya mwisho nilibadilisha?
홍수 위험을
Bwana sema ndio. Basi wewe umekuwa ni mtu ambaye unamsaidiaga sana Lady Hong kutoka kwenye hatari.
그
Anasema pia raundi hii nataka nibadilishe ile ndoto. Hamna kitakachotokea.
급격히 어지럼증을 느끼신
Anasema lakini mheshimiwa mfalme, na ndio maana basi huenda pindi unapopata kizunguzungu ni baada ya kubadilisha ndoto.
그쯤이 아니겠사옵니까?
Sasa itakuwa ni hatari. Bwana anasema inatosha, acha.
더는 얘기하지 말거라.
Usiongee tena. Haya. Sasa kwa hiyo nimegundua kwamba mpelelezi ni yule bwana ambaye anaitwa Kim.
저기 김 간자인 게 확실. 아니요.
Mimi nakwambia ukweli.
서로 싹 뒤졌는데
Nimesearch kila kona kwenye chumba chake, nimekuta silver.
맞습니다. 이건 뭐 나장 녹봉
Yaani afisa kama yule anakuaje na silver? Nani ambaye anamlipa silver?
틀림없다.
Ana coin za hatari. Mimi nakwambia yule ni mpelelezi.
잘 듣거라.
Sasa nisikilize kwa makini sasa. Ndio.
그래서 너에게
Mfalme kanipatia oda kwamba wewe hapo ufanye kitu.
뭔데요?
Kitu gani? Basi
긴히 드릴 말씀이 있으니 골목으로 나오시.
ndipo walipomfanyia mtu hapa mchezo kwamba amuite na kumwambia kwamba njoo nikwambie, kwa sababu kuna kitu ambacho nahitaji kukwambia. Umeona? Kuna kitu ambacho atamwambia, lakini jamaa kumbuka alishapata ile sumu. Alimuita hapa ni Wall, kwa anahitaji sasa kumchoma Wall na ile sumu. Umeona? Japo kujua nini ambacho ule anachomuitia, lakini ni mtego sasa. Basi bwana akaandaa sindano ya sumu ili kumchoma hiyo. Wall kamuita hapa makusudi. Baba we. Hoya. Kabla babako amegeuka. Bwana ikabidi atupe ile sindano.
바쁘신가 봐.
Vipi? Lazima bega lako litakuwa linauma.
잠을 좀 잘못 잔 것 같아.
Anasema ndio, nadhani kwamba nilala vibaya. Basi kuwa makini.
나를 아니
Lakini kwa nini sasa umetaka kuniona mimi kisirisiri? Shida nini?
제 출신 아시죠?
Wewe si unafahamu background yangu. Mimi hapa nilikuwa ni mtu ambaye namiliki ile ofisi ya Buyong.
왜 이렇게 정보
Sasa kuna information ambazo ningependa nikupatie.
정보
Eti information, baadhi ya taarifa. Katoa picha. Sema tazama.
절 덮쳤던
Huyu ndio yule mtu ambaye alinivamia pale mwanzo.
고 만 잡으면 이제 출거든.
Anaitwa Gepyongi. Utakapompata huyu mshenzi, basi lazima utapandishwa cheo.
욕먹하기까지.
Huu mchoro umechora za ngapi? Anasema come on.
게 아니에요 지금.
Hii si muhimu sana bana.
왜?
Nitoka tumkamate.
네. 전하의 호인관
Mara mwisho jamaa hapa ulimuona alikimbia, si ndio?
사실은 전하의 있는 겁니다.
Sasa ukweli ni kwamba niko hapa kwa kuwa nimepata oda na mfalme. Atakapopatikana ni kwamba utapandishwa cheo.
좀 힘들까? 그렇다고 이걸
Sasa mimi nakupatia hii dili, lazima tumtafute huyu bwana. Sasa wakamwambia hivyo ili jamaa apeleke taarifa kwa huyu mnyama, yani huyo mshenzi sasa, kwamba bwana taarifa zako zimefahamika. Tena jamaa anasema kuna mpelelezi.
하면 제가 누구를 믿어요?
Kwa hiyo mimi nitamwamini nani kama sio wewe? Mimi nakuamini wewe. Kwa hiyo ndio mtu wa karibu sana. Ningependa umtafute huyu jamaa, sawa?
요놈 한번 잡아보시고. 글쎄,
Sijui kama nitaweza. Lakini jamaa lazima atapeleka taarifa kwa bosi kwamba bosi, Tayari kule watu washapata picha yako na atakapoenda watamfuatilia. Wakati huo Lady Hong tayari kashajiandaa kwa ajili ya kumsindikiza Malkia, lakini sasa
를 하셔야 합니다.
lazima atapigwa risasi. Sasa je, mfalme ataweza kubadilisha ile ndoto kweli? Wakati huo Yoli basi anatoka na bibia. Wakati huo na pale umshenzi anapeleka umbea sasa kwa bosi wake yule gaidi ambaye anaitwa Gengpyong. Sasa wanamfuatilia. Walijua tu kabisa kwamba lazima atampelekea taarifa yule Nyamera kwamba mkuu, wale majamaa tano wanao picha yako na wanajua mpaka jina lako. Sasa kumbe anafuatiliwa. Aha, hapo sasa ndo patamu. Wakati gaidi anajiandaa kwa ajili ya kufanya kazi ambayo kapatana na Malkia. Patamu hapo. Malkia tayari kashajiandaa, anajifanya kwamba anaenda kufanya ibada ya kinafiki, lakini atakapokuwa njiani basi tayari ashamuandaa Nyamera, edha gaidi. Sasa tuangalie tujue kwamba inakuwaje.
같은 지아비 모시는 사이끼리 누가 누구의
Si wote tuna mnani mfalme, tunamwangalia mfalme. Yeye anakuwaje sasa anatupatia si oda. Huyu Songea analalamika kweli kweli. Basi anafika pale pale Malkia.
내 자네들과 함께 간택을 치른 정도
Anasema kuna baadhi za kumbukumbu ambazo nazo tulipokuwa tukishindaniaga nafasi ya Malkia.
대해주지 못해 서운했다면
Kwa hiyo nimeona sio mbaya kama tukisahau yale ambayo tulifanyana.
신이.
Kwa hiyo nataka mnisingize sehemu fulani. Basi asante sana kwa kufikiria hivyo mheshimiwa. Lakini Lady Hong da, nafahamu kabisa kwamba huyu Malkia hana nia njema na yeye.
감사하면
Basi jamani, sasa twendeni. Binti atakuwepo katika ndani ya Palagwini, lakini sasa kuna issue ambayo itafanyika. Tazama kwa makini. Wakati mshenzi basi anajiandaa. Tukio atafanya sehemu moja ambayo inaitwa Inwang. Kwa hiyo kabla binti kufika kwa Inwang, kuna mchezo ambao atafanyiwa na atashuka kwenye Palagwini, watatembea kwa mguu. Sasa bwana ndipo atakapofanya kazi yake. Nyama kashaandaa mashine, anasikia mlango unafunguliwa. Wewe umenitisha. Anakuja huyu bwana ambaye ni mpelelezi.
급한 일이 있으면
Nakumbuka mara mwisho uliniambia kwamba patakapokuwa na emergency nije hapa. Yule mmiliki wa Buyong basi ashafahamu kweli kuhusu wewe. Eti kweli?
이름에다 들고 있었어.
Anasema ndio, mpaka jina lako najua na hata picha yako anayo, yani mchoro.
이긴다고 됐고.
Sasa ni mtu ambaye
그럼 나는 어찌 되는
anapatwa kazi na mfalme. Sasa nini ambacho kitatokea kama mimi yani kama wewe hapo utakamatwa kitanitokea nini mimi? Unyamera na machale sana kona ta. Emgoja. Kachungulia mzee, mwisho kabisa nagundua kwamba kuna watu ambao wamefika hapa, askari. Akajua basi huyu mshenzi ni kwamba amewekewa mtego pasipo kujua. Alimind sana kwamba oh, nini ambacho umefanya?
이게 뭘 다 입은 것이?
뭐.
Unashirikiana nao? Nini ambacho unazungumzia? Sasa ni mtego, inakuwaje?
필 순 없다.
Anasema mimi siwezi kukamatwa kama hivi kwa sababu lazima kipo kitu ambacho leo nifanye.
반드시.
Kukamatwa sitoweza. Kwa lazima afanye, acheze mchezo wa escape hapa. Jamani kumbukeni, lazima tumkamateni mhalifu akiwa mzima.
반드시
Hajalishi nini ambacho kitatokea. Basi Mo kama team leader aliwapanga fresh mwamba. Tazama ni mnyama kweli kweli. Hoya. Kukamatwa ni ngumu ghafla pale pale. Hoya. Jamaa anapiga chuma wewe. Che. Kimbizeni huyo.
잘 의금부로 끌고 가.
Basi mpelelezi mlete, hakikisha kabisa kwamba mnamtaitisha. Bwana akachoka. Sasa subiri, subiri, subiri.
그쪽에 좀 하세요.
Wewe umemsikia?
나는 저놈 잡히는.
Sasa mimi nahitaji basi kwenda kushuhudia huyu gaidi akikamatwa, nyie mtaitisheni huyu mpelelezi. Yeye anawahi huko. Basi wakati safari inaanza. Wanaenda sehemu moja bwana inaitwa Inwang katika mlima fulani. Tazama kwa makini mzee mzima. Aha. Sasa che huyu akajifanya kama amejikwaa.
행렬을 잠시 멈추게.
Jamani, subirini kidogo.
무슨 일이냐?
Nini kinachoendelea?
쪽에 뭔가
Basi inavyoonekana kwamba kuna shida kwenye usafiri wa Lady Hong.
방아를 내리거라.
Sasa weka chini usafiri. Haya. Basi Malkia ikabidi ashuke ili kuangalia nini ambacho kimetokea. Nini ambacho kimetokea. Vijana wa Lady Hong wameumia. Kwa hiyo sasa hapa ni kutembea sasa kwa mguu. Umeona eh?
무슨 일인가?
Nini kinachoendelea?
가마꾼이 발을 헛디디면서 다친 것 같습니다.
Nadhani kwamba vijana wameumia.
앞서 가시지요. 가마를 수습해 알겠습니다.
Sasa yenyewe tangulieni, mimi nitakuja mdogo mdogo na mguu.
안 돼.
Malkia anasema hapana.
Siwezi kutangulia kukuacha.
산의 기운이 가장 좋다는 개 안에 홍숙이는
Basi nataka tufike mida ya mchana mchana, yani mida ya alasiri.
다르게
Kwa hiyo sasa inabidi tutembeeni kwa mguu. Nini?
하는가? 내 라도
Unashtuka kwa nini? Kwani nimesema kitu ambacho ni kibaya?
먼저 가시면 석기 좋다.
Wewe utakapotangulia mimi nitarekebisha matatizo. Basi tembea na sisi.
후궁이 왕비와 똑같은 가마를 타고 가는 게 더 이상하지. 그게 싫으면 왜
Wewe kama upendi basi fanya kitu kimoja. Mimi niingie kwenye usafiri alafu wewe hapo utembee kwa mguu. Sawa? Kwa hiyo Malkia atatumia usafiri alafu bibi atatembea kwa mguu. Biola.
내 가마에 홍숙이를 태우거라.
Basi mweke Lady Hong kwenye usafiri wangu kama hataki mimi nitatembea.
뭔가
Wewe Lady Hong nini ambacho unafanya? Eti Malkia atembee. Bibi akasema ina shida.
걸어서 따르게.
Basi mimi nitatembea. Kwa hiyo Malkia ataingia kwenye usafiri alafu yeye atatembea. Japo alitaka kwamba Malkia atangulie, lakini sasa Malkia naye pia amesanuka. Sasa binti atatembea kwa mguu taratibu kabisa. Japo alitegemea kwamba atakapofanya hivi Malkia atatangulia. Sasa ndio hivyo. Twende sawa. Kule gaidi ni kwamba anafukuzwa kinyama, anafuatiliwa. Sasa nyuma hapa basi kuna vijana ambao wanafuatilia msafara. Tazama kwa makini. Hawa ni vijana wa mfalme ambao sasa kazi yao itakuwa ni kumsaidia binti, edha binti ambaye anaitwa Lady Hong. Twende sambamba, bado ngoma inazidi kusonga mbele. Wakati hapo na pili, bwana anawahi katika ule mlima ambao unaitwa Inwang. Anapiga chuma huyu. Wewe kama hivi hapa, tazama. Lazima wamdhibiti, yani asifike huko, mtakuwa sasa wamkamate. Bwana anawahi huko, lazima afanye kazi ya bibi yake, anapenda sana binti na binti ni kama udhaifu wake, ndio maana alikubali kufanya kazi ya binti. Sasa wanamfukuzia bwana, anakimbia, ni hatari kweli kweli mtu huyu. Wewe tulia, utaona matusi yake mzee.
홍숙인 돌아왔느냐?
아직 아무런 소식.
Vipi Ledonga amerudi? Anasema hapana, sijapata taarifa zozote. Nini ambacho unamaanisha?
벌써 궐로 돌아와 있어야지.
Nilikuwa nataka mpaka sasa hivi Ledonga tayari asharudi.
어서 알아보거라.
Basi hebu ufanye upelelezi haraka ujue. Haya. Sasa inakuwaje? Wakati huo lala. Watu walale chini. Che. Huyu alipigwa kitu. Shit. Bwana anasepa. Kumbe binti ilikuwa anatakiwa arudi katika jumba la kifalme. Sema sasa ndio hivyo, Malkia kambana. Kwa hiyo laiti kama binti angeambiwa kwamba asubiri edha malkia atangulie, yeye angerudi katika jumba la kifalme. Sasa malkia anatetemeka kweli kweli. Anaamini kwamba kijana wake atakuwa tayari ashafika katika eneo la tukio. Sasa tuangalie inakuwaje. Basi huyu anakuja kumwona binti yake.
걸
Eti malkia ameondoka kwenye jumba la kifalme.
내일이 관상감에서 정한
Che. Sasa bwana we.
비어셔도
Mzee analeta fujo kweli kweli. Malkia ameondoka katika jumba la kifalme. Kwa nini? Kuna kitu gani? Bwana anakuja kusanuka kitu hapa.
산원 도주한 걸 판무관이 쫓고 있사옵니다.
이번 기회를
Basi taarifa zinaletwa kwamba yule bwana anafuatiliwa. Sasa lazima akamatwe.
전하, 홍숙이 마마께서 다 옵니다.
Mfalme, nimesikia kwamba eti Lady Hong anafuatilia, yupo pamoja na Malkia. Nini ambacho nazungumzia? Lady Hong msafara wake unazidi kusonga mbele. Japo alikuwa anataka Lady Hong arudi kijanja. Lakini sasa ndio hivyo. Acheni kutembea. Basi wakafika hapa. Hapa ndo tukio ambapo litatokea. Umeona?
마마, 여기서부터는 산길이라 가마가 올라갈 수 없답니다.
Sasa Malkia anaambia kwamba hawezi kutembea na nini na usafiri wake.
된 장소.
Kwa hiyo sasa hapa ni kwamba wanatembea kwa mguu.
여기서부턴 걸어가야만 한다네.
Malkia anasema jamani, kuanzia hapa tutatembea ni kwa mguu. Kwa hiyo watatembea kwa mguu mpaka sasa watakapofika huko. Haya.
자,
Basi twendeni.
잠시만.
Subiri kidogo.
중전마마께서 가실 길인데 먼저 호위들을 보내.
Hii ni njia ambayo hapo utapita. Sasa labda kwanza kabisa labda tutume walinzi wakafanye
으쓱합니다.
뜻은
msako, tuangalie kama kuna usalama huko mbele.
없네.
Malkia anasema hapana, si muhimu, haina shida. Binti alitoa wazo labda watumwe walinzi wakafanya kwanza ulinzi huko mbele waangalie kama kuna usalama, lakini Malkia alikataa. Mnyama anakimbia. Yuko na bonge ya bunduki hapa sasa ndio sehemu ya kufanya tukio baba. Sheka target kama ifuatavyo. Wewe.
Ghafla pale pale unakuja vijana wa mfalme.
야.
Nyinyi kina nani? Ghafla. Jamani kwa huku. Bwana anataitishwa pale pale, mzee amewekwa chini ya ulinzi. Hatimaye nimekuona wewe mpuuzi ambao unaua watu. Unaua watu afu kuna enjoy, eh? Sasa jamaa amekamatwa, inakuwaje? Binti alimpatia ishara kwamba ajisalimishe. Dondosha bastola yako, surrender binafsi. Ajisalimisha, akafanya hivyo. Jamani mbaya. Pale pale. Tazama sasa anavyonyanyua hiyo bastola. Hapo. Wewe akaivuta mzee kimauza mauza, kumbe ni mchawi balaa. Mchawi wa hatari. Akamweka binti target. Che! Mbona jinsi alivyoivuta hiyo bunduki? Mwanangu, ngoja uone. Angalia kwa makini. Basi ilikuwa hivi. Hapo, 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 hapo. Wewe. Che! Na mwisho kabisa naweka target mshenzi huyu. Basi target ni kwa Lady Hong. Ha! Nieri afanye kazi ndo akamatwe. Mwisho kabisa anaachia ngoma hiyo, anafitua. Hiyo. Hapana mwenyewe. Jeff. Tulisikia tumlio wa risasi. Nani kapigwa risasi? Ngoma imemnyokea binti mzee. Hii ni sehemu ya 46. Karibu katika sehemu ya 47 mzee mzima. Ni Skills DJ ndani ya nyumba, ni Mkorea Mweusi na kukaribisha katika ambayo inafuata 47. Picha hii hapa iko mwishoni mwishoni jamani, iko mwishoni. Tumebakiza wiki mbili za mwisho kabisa tufike final episode. Na kuna picha nyingine mpya kabisa ambayo tutakapomaliza hii nimekuandalia picha kali sana ambayo wanaita Play Girl. Nakwambia hivi, nini faida ya kudanga na nini hasara ya kudanga? Utafahamu katika picha hiyo ambayo inaitwa Play Girl. Bonge la picha, utajifunza mengi sana. Weka kama mwanamke. Usikose sehemu ambayo inafuata, sehemu ya 47 kama kawaida.